Okay? Karibu sana kwenye somo la siku ya leo ambapo tunaenda kuangalia kazi yako kubwa wewe kama mjasiriamali. Ni wazi kwamba kuna sababu mbalimbali ambazo zinasukuma watu kuanzisha biashara. Inaweza ikawa ni kutatua tatizo ambalo linaikumba jamii, inaweza ikawa ni kusogeza huduma karibu na jamii, inaweza ikawa ni kuleta huduma ambayo haijawahi kuwepo kwenye hiyo jamii, au zikawepo sababu nyingine nyingine nyingi. Lakini pale ambapo utakuwa tayari umeanzisha biashara, kuna kazi muhimu ambayo wewe kama mjasiriamali unapaswa kuifanya, na kazi hii ni kuuza. Unahitaji kuuza ile bidhaa au huduma ambayo unaitoa kwenye biashara yako. Haitoshi tu kwamba umeanzisha biashara, unahitaji kuuza na kuingiza cash kwenye biashara, ambapo huo mzunguko wa fedha ambao utakuwa unaingia kwenye biashara yako utasaidia kuikuza biashara, kukulipa wewe ambaye unafanya kazi kwenye hiyo biashara, lakini pia utakusaidia kufanya mambo mengine mengi mengi mengi. Unapokuwepo na mzunguko chanya kwenye biashara yako, unakuwa una uhakika wa kuhakikisha kwamba biashara yako unaipeleka katika viwango vya juu zaidi. Lakini pale ambapo utakuwa unachezea kwenye mzunguko hasi, basi ni wazi kwamba itafikia hatua ambapo biashara yako utakuwa hauna uwezo wa kuiendesha na mwisho wa siku itakufa. Kwa hiyo jitahidi kadri unavyoweza kuhakikisha kwamba unauza, uza, uza, uza. Yaani popote pale utakapopata nafasi, hakikisha kwamba unaitangaza biashara yako, unawavuta wateja kuja kwenye biashara yako, na unapokuja hakikisha kwamba unawauzia na kuwapa kile kitu ambacho uliwaahidi wakati ukiwa unaitangaza biashara yako. Hicho ndio kitu muhimu sana na kazi muhimu ya mjasiriamali ambayo leo hii nimeona nikushirikishe ili uanze kuifanyia kazi. Nikushukuru sana na nikutakie kila la heri. Mimi naitwa Godius Rweyongeza kutoka Songambele Blog. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa ajili ya videos na mafunzo mengine zaidi yatakayokuwa yakija hapa mara kwa mara. Nikushukuru sana na nikutakie kila la heri.